Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hapa za wijukuu zake watoto wa Diamond Platnumz na wa Esma. Hapa ameposti NJ akiwa anapiga hizi drums pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, nyumbani kwa baba yake NJ na watoto wengine Tiffah na Nillan, au sio? Yeah. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu dogo watu wanasema ni simba mwenyewe kabisa. Kipaji na kila kitu karithi kutoka kwa baba yake, sio tu mfanano wa sura bali karithi pia na vipaji tofauti tofauti kutoka kwa baba yake. Mziki upo kwenye damu. Hatari kweli kweli. Hapa huyu hapa anasema mnunulie drums seti kubwa. Mnunulie drums seti kubwa. Huyu akaja akasema mi nadhani ni mkubwa sana kuchezea hayo matoi, anatakiwa anunuliwe drums kubwa. Huyu akaja akasema tafuta pesa wewe. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kubwa wakati mtumiaji ni mdogo, anunuliwe drums kubwa wakati mtumiaji ni mdogo. Huyu anasema mtu akikuangalia anaweza dhani una akili. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nashangaa vidrum gani hivyo jamani. Huyu akaja akasema we pia kwani hujui kuna size ama akili yako ndogo haiwezi kwamba ama akili yako ndogo haiwezi hata kukwambia utumie Google. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndio unayo ama ulinikopesha. Anasema kwamba usiniangalie by the way. Huyu akaja akasema kwamba una kichaa, posti wa kwako tuone hizo saizi kubwa ambazo ulishamnunulia. Kwamba wao wakati wanamnunulia hizo hawakuwa na akili au hawana macho mpaka wewe ndo uone kuwa hizo drum ni ndogo kwa huyo mtoto. Hapo watu wameanza kubishana eti kisa drum kuwa ndogo, drum kuwa kubwa. Huyu anasema kwamba kwanza toa hiyo picha ya AI ili tujue wewe unaye comment ni nani. Huyu akaja akasema wewe kichaa nini, peleka feelings zako huko kwenu. Haya. Huyu akaja akasema kwamba yani unawaza Google tu, nikajua unawatagi wauzaji, kumbe uliona picha Google. Wanasema kwamba Google kazi yake pia Google kazi ya Google pia ni nini? Anasema kwamba ni kama vile unaonekana huna wewe sio msomi. So hapo ameanza kubishana bwana, na shida ni huyu aliyedai kuwa wamnunulie mtoto drum kubwa na sio hizo ndogo ndogo. Wanasema kwamba hapo anacheza tu, kwani wanashindwa kununua hizo kubwa. Anasema likizo ya wiki mbili tu wamnunulie mzigo wote ule, labda wameanza na hii alafu waone reaction yake itakuwaje, baadaye wamnunulie hizo drum kubwa. Huyu anasema unaambiwa hako kangoma anakopiga ukiuza unajenga goba. Unaambiwa hako kangoma anakopiga ukiuza hako unajenga goba. Huyu ni Cox dawa yao. Akaja akasema ila Cox bwana, kwa sababu kwamba ndio maana unakula bloko kenge wewe, acha ujuaji mtoto wa kiume, pambana na life yako. So Cox dawa yao akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba da, ona huyu naye jamani, unajikuta serious kwenye maisha ya watu, huo userious peleka Kakobe. Anasema sasa hapo kibaya kipi nicho kizungumza mpaka wani block. Haya, huyu akaja akasema kwamba kwani huyo mtoto hajui kizungu, mbona hachezi na wenzake? Huyu anasema lugha anayotumia ni kizungu, hajui hata neno moja la Kiswahili. Huyu anasema Mondi kaamua kutuletea Junior. Anasema ili mwaka 2040 tusikae kinyonge, tuendelee kula ngoma. Huyu anasema ndio amezaa na nani huyo? Ndio amezaa na nani huyo? Huyu akaja akasema amezaa na Tanasha.
Yeye anasema kwamba tusikae kinyonge, tuendelee tulipoishia. Haya. Huyu anasema like father like son, akaweka emoji ya moto. Huyu anasema mtoto wa nyoka ni nyoka, akaweka emoji ya moto. Huyu akaja akasema amezana nani huyo? Sasa amezana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kwamba huyu sasa ndio wa kushinda na Alikiba na Kasongo kwa muda huu kabla hajakuwa kufanya ya baba yake in Pro AI. Huyu sasa ndio okay, huyu sasa ndio wa kushindana. Kwa anamaanisha hivyo kwamba huyu sasa ndio wa kushindana na Alikiba na Kasongo kwa muda huu kabla hajakuwa kufanya ya baba yake in Pro AI. Huyu akaja akasema anti yangu kipenzi. Huyu Kasongo anamaanisha Harmonize. Kwamba TNJ sasa ndo wa kushindana na Harmonize na Alikiba kabla hajakuwa. Huyu anasema kwamba our Kenya ni Simba, akaweka ma emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema kuwa Mondi tusha pata hiti, achia ngoma nyingine tusikie milio. Huyu akaja akasema kwamba mwenyewe peke yake. Huyu akaja akasema ameanza kupiga drums, bas huyo ni mwanamuziki peleka tasuba mapema. Mtoto kafanana sana na baba yake Diamond Platnumz sana. Huyu anasema kwamba huyu mtoto atakuwa msanii. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema biti hiyo tayari dada yake aachie ngoma sasa. Dadi yake aachie ngoma sasa. Kwanza ni dada yake, kumbe dadi yake. Mafanikio makubwa mara nyingi yanahitaji mtu awe makini kwa nafasi yake kuliko alivyo kwa wengine, kwa sababu nidhamu ya ndani ndio injini inayosukuma ndoto kwa kweli. Mafanikio makubwa mara nyingi yanahitaji mtu awe mkali kwa nafasi yake kuliko alivyo kwa wengine, kwa sababu nidhamu ya ndani ndio injini inayosukuma ndoto kuwa kweli. Anasema mume wako anaheka heka Mama Dangote, mume wako anaheka heka Mama Dangote. Huyu anasema baba mwanamuziki, mtoto mpigaji bendi. Basi tumekwisha. Basi tumekwisha. Huyu anasema like father like son, copy na paste, karithi kila kitu aisee. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Sasa msanii wetu mpya anajaribu Tomkaka. Huyu anasema ni J kwenye 1 na 2 Tomkaka. Kwa hiyo matajiri hamlali, kaweka emoji ya kucheka. Anasema yeye anajichezea zake peke yake tu, anajijua kuwa ni mdogo. Huyu anasema apendi makelele, ana bifu na Nillan pia. Eti ana bifu na Nillan.